Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Lugaibula kwenda kwa Mohamed Mustafa Yusufali mwaka 2011.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Jambo TV na leo tunakusogezea taarifa inayomhusu Shukrani Kyando. Huyu ni kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam ambaye leo aliambatana na mkuu wa mkoa huo Albert John Chalamila kumtembelea mama mjane ambaye Bi Grace Haule, mjane wa marehemu Justice Rugaibula, ambaye siku ya hapo jana alivamiwa kwenye nyumba yake, nyumba namba 3 iliyoko Tembo Street Mikocheni Bakhresa jijini Dar es Salaam na watu waliodai kuwa wametumwa na mmoja wa wafanyabiashara ambaye kwa muda mrefu wamekuwa wakivutana kisheria mahakamani kwa kesi tofauti za madai hata kabla ya mumewe kufariki. Sasa utakumbuka jambo hili tulilipoti hapo jana na lilitengeneza sintofahamu kubwa ambayo ilipelekea waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima kutoa maelekezo mahususi kwa idara mbalimbali za serikali ikiwemo jeshi la polisi na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambapo walichukua hatua za haraka za kiusalama pamoja na zile za kisheria. Leo mkuu wa mkoa amefika katika eneo hilo na pamoja na mambo mengine pamoja na sintofahamu iliyopo ambayo inazungumzwa, lakini msingi wa hoja yenyewe kwanza unatokana na taarifa ambazo alitaka kupata taarifa zilizopo kwenye Wizara ya Ardhi, hasa kupitia ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Bwana Shukrani Kyando katika utoaji wake wa taarifa alieleza ukitambua kiwanja hicho ambacho amekitaja kama kiwanja namba 861 kilichopo Msasani Beach hapa jijini Dar es Salaam. Sasa pamoja na mambo mengine amefafanua kuhusiana na namna ambavyo wao wanafahamu tangu walivyotoa hati ya kwanza ya kiwanja hicho mwaka 1990 na
Naona maswali. Jambo la kwanza, kama walilipana, je, kuna ushahidi wa kiakaunti ambao kulikuwa kuna transaction za ndani? Mbili, kama waliuziana, kulikuwa kuna mkataba wa mauziano? Na tatu, je, kulikuwa kuna uhalali wa huo mkataba, kwa maana kwamba uliridhiwa na hizo pande? Na tano na sita na saba, hayo yote ni nini? Ni maswali. Je, transfer imebadilika baada ya mume kufariki au wakati mume yuko hai? Umeelewa ndugu zangu eh? Nataka tuwe very professional. Waandishi wa habari wa Dar es Salaam wanatakiwa IQ iwe kubwa kuliko wa mahali popote, wa Kongo, Goma na mahali pengine. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kifupi nilikuwa naomba nitoe historia ya kiwanja namba 891 Msasani Beach. Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umiliki katika kiwanja hiki, kiwanja namba 891 Msasani Beach, ina hati namba 49298. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii kwa mara ya kwanza ilitolewa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999. Kwa mara ya kwanza tumeitoa hati hii. Na wakati inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1999 tulimilikisha mtu anaitwa Bariki Elisante Keenja wa SLP, naomba nisitaje, ndiye tuliyemilikisha mtu wa kwanza mwaka 99. Baadaye Keenja akauza hii property, akauza property hii kwa Real Estate Company Limited na uhamisho wake ulikamilika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2007. Lakini pia baadaye hawa Real Estate wakaja wakamuuzia mume wa mama anayelalamika ambaye anaitwa kwenda kwa mwaka 2008 ikauzwa kwenda kwa mtu anaitwa Justice M Lugaibula. Justice M Lugaibula ambaye nadhani ni mme wa mama. Na hayo mauziano tukayasajili kwa maana hati ikahamia kwa Justice M Lugaibula mwaka 2008. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Lugaibula kwenda kwa Mohamed Mustafa Yusufali mwaka 2011.
ambapo uhamisho huo ulisajiliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2011. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhamisho huu, nature ya uhamisho huu kwa mujibu wa faili la msajili ni transfer, kwa maana ya kuuziana. Na bei ambayo imeuzwa, naomba hii nitakayosema ndio hiyo bei sahihi. Naona wanatamka bei tofauti hapa. Bei iliyouzwa ni milioni 262,500,000 kwa mujibu wa nyaraka za msajili. Hii ndio bei iliyouzwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala ambalo mama analalamika, mke wa marehemu Alice Nyamwita Pasco. Mama huyu malalamiko yake alianza mwaka 2012, ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilishwa hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021, 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili, lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba mume wake anafanya mpango wa kuuza ama kuweka rehani nyumba yao ya ndoa bila idhini yake, na hivyo aliomba kisifanyike chochote katika nyumba hii ya ndoa bila ridhaa yake, na kwa saini yake anasema imegushiwa. Mheshimiwa Rais, matrimonial house, nyumba ya ndoa inapouzwa, mke huwa anatoa ridhaa ya kuuza hiyo mali. Malalamiko ya mama anasema hajawahi kutoa ridhaa yoyote, na analalamikia zile nyaraka kwamba mume wake amezigushi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kilichofuata sasa, ili swala likapelekwa kwenye vyombo vya dola, likapelekwa polisi. Kutokana na malalamiko ya Alice Nyamwita kwa nyakati tofauti, jeshi la polisi limekuwa likiwasilisha barua za kuomba taarifa pamoja na nyaraka ambazo wanaona wanataka kuzifanyia uchunguzi. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2012, ofisi wenzetu wa jeshi la polisi waliomba nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kutokana na malalamiko ya mama, na sisi kama Wizara ya Ardhi tuliwasilisha hizo nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kubaini malalamiko yake mama, je, ni genuine? Analalamika kwamba yeye hakutoa consent au ridhaa kwa mume wake kwamba hii mali iuzwe. Na kutoka hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichoendelea nimekuja kukisikia hapa, masuala ya mahakamani, masuala ya kukopeshana milioni 150, hayo sisi tumekuja kuyasikia hapa, lakini hiki nilichokizungumza ndio kipo kwenye faili letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Alianza kwa kuyataja mwanzoni.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam.
Ndugu waandishi wa habari, narudia tena.